Kuna valve nne katika moyo. Kuna mitral valve, kuna tricuspid valve, kuna pulmonary valve na kuna aortic valve. Hizi valve zina kazi gani? Kazi kubwa ya valve zinatusaidia kuweza yani kuruhusu moyo ukubali kuingiza damu, na chemba za moyo zinapojaa, chemba za chini maanake ni ventricles, zinapokuwa zimejaa, yani kwenye vile vyumba kuna damu iliyojaa, sasa ni lazima itoke. Sasa hizi valve huwa zinafunguka ili zile, yani ile damu ipite kwenda kutoka. Kwa hiyo bila hizi valve moyo hutafanya kazi ipasavyo. Tunaona kwamba hapa kuna faida kubwa sana ya hizi valve za moyo, lakini pia valve zinategemea mishipa ya damu kuweza kuletewa damu ili hizi valve ziweze kufanya kazi. Unapoona kwamba unapumua, unatembea, moyo wako unadunda vyema, ni kazi ya valve inaruhusu damu ipite na damu iingie, yaani to open and to close. Hii ndio kazi ya valve. Ndio maana kuna baadhi ya watu huwa ni wana shida ya heart valves zinakuwa hazifungi, kwa hiyo damu inapita bila mpango, ama zina itilafu ya kufunguka ili damu ipite itoke. Kuna baadhi ya watu huwa na shida hizi. Kipi cha kufanya ili kuweza kuzuia tatizo la heart valve lisitokee? Cha kufanya ni kutumia vitu ambavyo vitasaidia mishipa damu na damu yenyewe iweze kutembea vyema, yani iweze kufanya hali ya kutiririka katika ile mishipa damu vyema. Ni vyakula gani ambavyo vitasaidia damu hii ipate kwenda vyema? Kimoja hapo sana ni kitunguu saumu. Chengine kikubwa ni cayenne pepper. Chengine kikubwa pia ni kutuliza inflammations. Vipi tutatuliza inflammations? Ni kutumia turmeric ama binzari ya njano kwa Kiswahili, ama mtu pia atumie tangawizi, inazima inflammations. Utakaposaidia mishipa yako ya damu kuweza kuzima inflammations ambazo zitafanya pia heart valve zile ziwe na itilafu, unaweza ukapata shida ya moyo kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunza mishipa yako ya moyo na tunza damu yako iweze fanya kazi vyema kupitia vyakula ambavyo vinasaidia damu na blood vessel kufanya kazi vyema. Tunza heart valve zako ili uweze kuishi kwa afya iliyokuwa bora.